Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hivi unaweza ukawaita mabingwa mara 28 kwa sababu tangazo limeshaweza kutangazwa kwamba tayari wameshaweza kutoa ndoo hiyo, wakisubiri tu TFF na bodi ya ligi kuna mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City waweze kukabidhiwa kombe lao la ligi kuu ya Tanzania bara. Fahamu kwamba Yanga sasa hivi yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, anasubiri kucheza fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union ili aweze kama atafanikiwa kuweza kutoa kombe hilo, basi aendeleze mwendelezo wa rekodi ambazo amekuwa akiendelea kuziweka ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili, umekuwa ukiweza kushuhudia nyota kadhaa wakiweza kutoka Tanzania, wengine wakienda nje, wengine wakija wageni kuja kucheza Tanzania. Miongoni mwa majina ambayo yameweza kuorozeshwa kuhusiana na watu ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Young African tayari ashaweza kufika kwa kocha Nabi na ashapeleka kwa uongozi wa klabu ya Yanga, huku kukiwepo na taarifa ya kwamba huku mchezaji wa klabu ya Yanga FEI Toto kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho kuelekea kule nchini Ufaransa. Taarifa hazijaweza kuthibitishwa na klabu ya Young African, lakini inavyoelezwa ni kwamba baada ya uongozi wa Yanga umeweka wazi kuweka wazi ile bei kwamba wanamtaka, ambaye anamtaka FEI Toto kuwa kama unamhitaji mshambuliaji wa Yanga Feisal Toto kuwa utahitajika kuweza kutoa shilingi bilioni 1. Hivyo kama kuna timu yoyote itafikia makubaliano ya fedha hiyo watasikiliza kuhusiana na hicho. Unaambiwa kwamba FEI Toto amekuwa moja kati ya wachezaji bora ndani ya Yanga tangu atue hapo, huku pia akiwa na mchango mkubwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Akizungumza juu ya thamani ya mchezaji huyo, Bwana Haji Sunday Manara alisema, unakumbuka taarifa hiyo, alisema kwamba FEI Toto inafikia thamani yake shilingi bilioni 1. Kama kuna timu inaweza kujitokeza basi iweze kufikia malengo hayo, unaona bana. Na Faisal ni mchezaji mkubwa na ana mkataba na Yanga, kwa hiyo kama kuna ofa yoyote itaweza kujitokeza basi waweze kufikia dau hilo, ingawa kuna timu kutoka Ufaransa iliweza kutuma ofa kwenye klabu ya Yanga kuhusiana na Faisal Mtoto. Unaambia uongozi wa Yanga bado hajaweza kujibu kuhusiana na taarifa hiyo, lakini Faisal Mtoto yeye ana kauli hipi kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea huko kwa watu ambao wana uwezo wa kutoa bilioni 1? Faisal Toto anasema kwamba kama wataweza kufikia kile ambacho uongozi wangu wameweza kukiainisha, basi mimi niko tayari kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kama tu wakiweza kufikia makubaliano na uongozi wangu wa Yanga, basi itakuwa ni nafasi nzuri ya kwenda mimi kuongeza thamani yangu kimataifa zaidi. Siwezi kukataa ofa Kuja kama ilivyoelezwa na klabu yangu, basi nitakuwa tayari kwenda kucheza iwe Ufaransa ama huko Uturuki ambako inadaiwa kwamba kuna timu ambayo imependekeza mimi kwenda kucheza. Unaona, nanukuu, mwisho kunukuu ambacho alichokisema bwana Feisal Mtoto. Kwa hiyo kwa kauli ya Fei Toto, yeye yuko tayari kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga endapo kama wakiweza kukaa chini na uongozi wa klabu ya Young African, timu ambayo inamhitaji bwana Fei Toto, basi wataweza kuwasiliana na Yanga na mwisho wa siku Yanga wataweza kuwajibu. Kama itafikia basi tutaweza kujua, kwa sababu dirisha la usajili bado lipo na muda utakuwepo wa kuweza kufikia yote. Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachoweza kujiri kwenye sakata hili.